Bungeni pale viongozi wa chama kile kingine ambako mwanzo alikuwa wakamwambia, umeingia bungeni, ni marufuku kuzungumza na kiongozi yoyote wa CCM, marufuku. Sasa Dr. Mollel akajiuliza, Ngare Nairobi liko tatizo la ardhi, waziri mwenye dhamana ya ardhi wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeambiwa nisiseme naye. Akasema tena waziri wa maji wa Chama cha Mapinduzi, waziri wa elimu wa Chama cha Mapinduzi, waziri wa mambo ya barabara wa Chama cha Mapinduzi. Halafu kila siku viongozi wake wamemkamia, wanamfuata kila anapokwenda, usiseme na watu wa Chama cha Mapinduzi. Hivi maendeleo yatakuja kwa mtindo huu? Ndugu zangu, mpeni dhamana aje afanye kazi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Timu ya ushindi iko Chama cha Mapinduzi.